Watoro shuleni wamepata dawa yao kupitia namna ya kumjulisha mwalimu kuwa mtoto ametoka nyumbani na kumwarifu mzazi mara anapofika shuleni. Francis Mtalaki anatupa maelezo kamili kuhusu mbinu hiyo inayonuia kuimarisha viwango vya elimu Mombasa.
Ni furaha ya kila mzazi kuona mwanao amefanya vizuri katika matokeo ya shule, lakini wewe kama mzazi unachukua jukumu lako ili kuona kwamba mwanao amekwenda shule. Ni mida ya saa 6 mchana katika uwanja wa Makadara, eneo bunge la Mvita. Watoto hapa wanacheza kabumbu bila sare za shule na walio na sare wako upande wa pili wakicheza bembea, ilhali kwingine masomo yanaendelea.
Sana sana naona ni wazazi wanachangia.
Mazingira yetu hasa sana sisi Uswahilini kuna shida. Shida ni kama hivyo, wazazi wenyewe wakiwa ni waraibu, hebu niambie mtoto atakuwaje?
Uraibu kama vile utafunaji miraa miongoni mwa wazazi na kutelekeza wanao ndio sababu za wengi wao kuja hapa kila siku kucheza wasijali masomo yao.
Japokuwa mtoto kuja kuwa mkubwa, amepata mwenzake anamuonesha gazeti, hajui kusoma mbele ya masela, akiulizwa kuna nini hajui kuongea.
Wazazi wenzetu wafaa wasimame, wawe na msimamo mmoja.
Sana wazazi ukaa nje mpaka late hours, hata mtoto wa shule saa ingine saa 5, saa 6 unamwona pengine mzazi amekaa yola mirai wamtuma kitu kama Big G, sigara. Surely mtoto mpaka saa 6 yuko macho. Wa expect asubuhi kweli ataweza kuamka aende shule?
Kwa hivyo sisi wazazi tumezembea sana katika malezi yetu.
Uzembe huu huenda ukasika kwenye kaburi la sahau iwapo wazazi na shule husika watafuata mkondo ulioanzishwa na shule ya msingi ya Guru Nanak, eneo bunge hili la Mvita. Kifaa hiki pamoja na simu kina uwezo wa kunakili mtoto anapotoka nyumbani, mwalimu anapata ujumbe.
Live from home. Some people are going somewhere else and they're supposed to be in school.
There is issues like roll calls. It has also helped our parents to know if you have come to school or not.
The parents receive a message telling them that the kid is not in school. So we call the parents to come to school and tell us where the kid is.
The name has come, Mohamed Swahir Ahmed, male, standard 5E, and the photo.
Kinavyofanya kazi ni kupitia simu hii, kisha jicho la mwanafunzi kutumiwa kumtambua mwanafunzi, kubaini iwapo ameingia shule. Upande wa pili, mzazi anapokea ujumbe na jioni akiondoka atafanya vivyo hivyo.
Most of our kids abuse drugs because of the truancy or the places they visit when they are not in school.
Tumefanya is a trial for 10 schools. We allowed the schools to check which is the classes that have the biggest problem of absenteeism.
Khalid Muhammad.
Wazazi katika shule hii wameunga mkono mradi huu na wanafunzi kuonekana kuwa makini zaidi, matarajio yao yakiwa utasalia kubadilisha alama walizokuwa wakipata kwenye masomo yao. Francis Mtalaki, KTN Leo, Mombasa.